Siku zote mtu mbaya ni mbaya tu, haijalishi ni mamako mzazi na wala haijalishi ni babako mzazi. Na ndio maana uongei kitu, kwa sababu unajua ulichokifanya mama yangu. Sawa, ili utalibeba we mwenyewe, kama utazika, kama utamchemsha, kama utamfanya nini, ni we mwenyewe na mtu wako.
Masikini mafukara kwa uzima ukafara, seke seke la mapenzi, biashara mali nyingi, maradhi yote anatibu.
Lete boti yangu bwana, lete boti. Lete boti yangu bwana. Mbona ning'ang'ania bwana? Abiria ameshasema amejaa. Kama abiria amejaa nyinyi mnaning'ang'ania, hebu niacheni bwana. Hebu lete boti yangu bwana. Lete boti hiyo. Boti hiyo. Hiyo boti hiyo, boti inaondoka hiyo. Lete boti hiyo. Lete boti yangu bwana. Lete boti hiyo. Lete boti hiyo. Ni watu wangu wa sasa. Sitaki kuongeza watu. Oa, boti yangu ishajaa hiyo.
Janjila mbango, janjila mbango, janjila mbango, janjila mbango, janjila mbango, janjila mbango.
Singizi. Wewe abiria gani? Mbona mbishi mbishi nishakwambia boti imejaa hiyo. Na nishafika ya Misato unakuja kupangia wapi bwana? Oya, sipakii tena abiria mimi. Mimi sipakii, boti yangu lishajaa hilo. Nishaambia lishajaa.
Kijana, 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 umewaudhi Wakulungwa.
Mimi nishajaza boti yangu. Na nishafika. Oya, tia nanga hiyo, tia nanga huko. Tia nanga huko. Mimi nishafika saa hizi.
Tulikupa maagizo ukayakataa maagizo.
Mimi nishajaza boti hiyo. Mimi bwana sipakii, nishaambia ngojani mpakie gari.
Kijana, mimi ndo Simbunga wa Simbunga, Simbunga Hidaya.
Wewe panda
Kangila ngambo, kangila mbango, kangila mbango.
Nishajaza watu hiyo.
Kijana, sasa nauondoa uhai wako pamba. Mimi ndo kimbunga, kimbunga Hidaya.
Halo,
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 mtume mtoto wa watu.
nini mwanangu jamani? Mungu. Mama, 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 umemfanyaje mwanangu? Mama, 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 umeamua kufanya nini mwanangu? Mama, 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 ina maana hata wewe mama yangu unaweza ukanifanyia haya mimi? Hivi kwa nini unaamua kunifanyia haya? Yule ni mwanangu mimi mama, huwezi ukanifanyia hivyo mama yangu. Ile damu yangu mimi mama yangu. Kwani unaniamua kunifanyia hivyo mama? Mimi mwenyewe mtoto ni mmoja tu jamani, mama yangu. Mama, sikutegemea kama utanifanyia hayo. Sikutegemea mimi mamangu kama utanifanyia hayo mimi jamani. Mama, hivi kwa nini umeamua kufanya hivyo lakini mamangu? Uongee chochote kwa sababu unajua ulichokifanya mama. Uzungumzi neno kwa sababu unajua ulichokitenda mamangu. Hata mimi mwanao unamfanyia hivyo mjukuu wako kweli mamangu?
Mtu mbaya ni mbaya tu, haijalishi ni mamako mzazi na wala haijalishi ni babako mzazi. Na ndio maana uongei kitu, kwa sababu unajua ulichokifanya mama yangu. Sawa, ili utalibeba we mwenyewe, kama utazika, kama utamchemsha, kama utamfanya nini, ni we mwenyewe na mtu wako. Mimi naondoka mama yangu. Kila mtu aonekana hapa hapa. Mamangu huwezi ukanifanyia hivi mwanangu, ndio nizunguke mimi mwanangu. Ah ah. Maana kila kitu kimevurugika.
Ma,
Wao mwanangu huyo.
ma. Ah, kumbe upo huku. Ma, nilikumisi sana. Mama, roho yangu imeniuma sana. Yaani kusikia kifo, yaani kifo chake roho yangu imeniuma sana.
Ndio mipango ya Mungu kashapanga.
Japo kwa Mungu kamchukua mapema.
Kaumwa siku mbili tatu, matokeo yake ndio hivyo. Mipango yote anapanga Mungu.
Hata kama Mungu anapanga, lakini alikuwa ni muhimu zaidi.
Tafanyaje? Na Mwenyezi Mungu ndo kashapanga kila mja kuondoka kwa muda wake. Mwenyezi Mungu kashapanga achukue mja wake, basi haina kipingamizi.
Yaani ni mtu ambaye sasa nimemisi sana. Yaani sometime nikirudi hivi utakuta haya umerudi, umeleta zawadi hivyo yani. Sasa yani ni mtu ambaye nimemisi sana. Yaani kwa kifupi siamini. Siamini kama akatuacha. Kwa nini kaondoka mapema?
Hiyo ndio mipango ya Mungu, mtafanyaje? Maana Mwenyezi Mungu ndo anayepanga.
Ni mtu
Anamchukua mkubwa anamwacha mdogo, anamchukua mdogo anamwacha mkubwa. Leo yeye, kesho utanikuta mimi, kesho kutwa mwingine.
mama, dadangu ana hali gani huko aliko?
Utafanyaje? Dada yako hajambo, anaendelea vizuri, alikuja ila akashaondoka.
Ni mtoto wake mmoja tu mama.
Mipango ya Mungu sasa tena mama.
Ni mtoto wake mmoja tu.
Tutafanyaje na Mungu kashapanga?
Alikuwa na
Nyamaza mwanangu, nyamaza kwanza.
dada alimpenda kama mboni ya jicho.
Nyamaza kwanza. Ni kweli unaloliongea.
Kama jinsi ilivyokuwa moja. Ndio jinsi alivyokuwa anampenda mwanae.
Mipango sasa tutafanyaje wakati Mwenyezi Mungu kashapanga mwanangu?
Ni mtu ambaye nilimzoea.
Tutafanyaje? Jikaze kwanza mwanangu, jikaze. Jikaze mwanangu. Ndio mipango ya Mungu limeshatokea. Kwa hiyo tutafanyaje? Hatuwezi kumkosoa Mungu wakati mipango Mungu ndo kashapanga. Jikaze mwanangu kwanza.
Kwa nini nimechelewa mimi? Dadangu atanitazama vipi mimi?
Anajua kama uko safarini, safari hatua. Msiba sio shughuli, maana shughuli unajipanga, lakini msiba hujipangi. Jikaze. Jikaze, utaonana naye dada yako.
Nimeumia sana mimi mama.
Jikaze mwanangu, utaonana naye dada yako. Jikaze, utafanyaje na Mungu ndo kashapanga. Jikaze kwanza.
Mama, siwezi kuvumilia.
Jikaze, jikaze.
Najikuta nashindwa, siwezi.
Sasa wewe ukianza kulia, mimi nikianza kulia, kweli tutasikilizana? Hebu jikaze kwanza. Sote tuko safarini, lakini kutangulia kunauma. Jikaze.
Hapana mama, nashindwa kuvumilia.
Jikaze kwanza, jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze kwanza, ndo kazi ya Mungu, jikaze kwanza. Jikaze, jikaze mwanangu. Vuta subra. Subra ndio inayotakiwa. Jikaze mwanangu.
Kwa nini nimechelewa?
Jikaze kwanza. Sio umechelewa, mipango ya Mungu sasa.
Kwa nini katuacha mapema?
Jikaze kwanza, jikaze.
Jikaze mwanangu. Vuta subira mwanangu, jikaze.
Au yalikuwa makosa yake.
Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze kwanza, jikaze, jikaze mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ni mwanzo, Mungu kashapanga.
Ngoja niende ndani mama, nashindwa kuvumilia.
Haya, jikaze basi.
Ngoja niende ndani.
Haya.
Kaka umepata mapema.
Ngoja nitoke kwanza, sijui nitawahi.
Biju, Biju.
Bibi wewe vipi? Vipi? Imekuwaje? Mbona wangu wangu namna hiyo kama moto wa kufa imekuwaje?
Yaani nimechoka mimi.
Umechoka na nini? Kitu gani kilichokuchokesha?
Nimechoka mwenzio, mimi nina matatizo Binjiwa, nisaidie mimi mwenzio, nisaidie jamani, nisaidie mie.
Matatizo gani? Matatizo gani? Matatizo gani? Matatizo gani? Niambie kwanza matatizo gani yanakukuta. Sema kwanza una matatizo gani?
Ndugu yangu, kila ninavyoangalia sioni kitu, au ndio imekufa
Ehe. Haijafa. Kwa kufa mimi nasema haijafa na haitotokea kufa.
sasa? Kumbe nini? Maana mimi kila ninavyotizama sioni chochote mie.
Haijafa. Bado tu. Yaani roho yako bado ina wasiwasi, lakini hakuna lolote ambalo litakalotokea. Mimi mbele yangu mimi Bibi Njiwa, unayenijua Bibi Njiwa yenyewe mimi.
Mimi nakujua wewe ndio mwenyewe gwiji wa magwiji.
Ala, bado. Hata kama watakuwa wametuzunguka lakini haijafa. Kwa kufa haijafa. Ila ninachokuomba tulia, tusubiri muda ule ule tunaokutana ule, tutakwenda huko huko kunyanyua mabonde.
Masikini mafukara kwa uzima ukafara, sekeseke la mapenzi, biashara mali nyingi, maradhi yote anatibu mganga kimbunga. Mapenzi kazi ya babu mganga kimbunga.